Sasa hivi dadangu, mimi naitwa Mr. Beneficial, natokea kitengo cha maandamano, mapambano na maendeleo. Bongo Movie, Bongo Movie oye. Nadhani umesikia maandamano yaliyotokea kwa ajili ya kuzikick out movie za nje.
So
Watu lazima tuboreshe filamu zetu kwa kuuza CD nyumba kwa nyumba.
kampeni ya kulazimisha watu wanunue filamu ambazo hazina ubora. Mnamchezesha mtu kama jini, anavuka eti barabara anaangalia upande wa kulia na kushoto. Hivi ushawahi kuona wapi filamu kama hiyo?
Sasa huo si usalama wake, unapenda kufa.
Boresheni filamu zenu.
Zile movie za zamani. Kuna hata hizi zingine ya zamani ile ya kwamba mtu anawavamia ni jambazi, alafu anaingia anavua viatu anaingia ndani. Sisi tunazijua, sisi tunaelewa.
Sasa kama mnajua matatizo yenu, kwa nini msiyafanyie kazi?
Sasa ndio kampeni? Unanunua ununui?
Wamenunua au anazingua?
Anagoma hataki kununua CD. Mimi mfanyeje mimi?
Dada, naomba ununue CD.
Kwa lazima.
Naomba ununue CD tena part 1 na part 2, naomba ununue CD hizo.
Kwa ubora tu hayo
Dada, oya dada. Babu vipi, hujamconvince vizuri ni?
Mimi nimemuelewesha kabisa.
Watanunua watu mwaka huu filamu za Bongo Movie lakini kwa mbinde. Twende.
Ya, mimi ni mwinjilisti kutoka parokia hapo juu.
Ah.
Nimefika leo hapa nataka kufahamu kwa nini leo hamjaja kanisani.
Leo kanisani tumeamua kusalia tu muda.
Mnadhani kana kwamba kanisani ni mmekuja tu kusali?
Ndio.
Aha. Wewe unatoaga sadaka wewe?
Sadaka huwa tunatoa.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo sadaka ya leo nani anayo?
Ah, unajua suala la sadaka sio lazima kwamba leo nitoe, ndio maana tu tumeamua kusalia nyumbani.
Kanisa sasa hivi limedorora, watu hawapo kanisani. Ndio maana tumeanzisha mkakati wa kuja nyumba kwa nyumba.
Ah, sasa mwinjilisti, hapo unakuwa unalazimisha mpaka nyumbani, ingekuwa tumefika kanisani sawa.
Kwa hiyo hutoi.
Ndio, sina.
Nauliza kwa mara ya mwisho, unatoa sadaka hutoi?
Hiyo sio lazima sasa mwinjilisti.
Ah, si ndio? Sio lazima. Kaka, afadhali uje na wewe kaka yako haje hapa. Wote wawili mje mtoe sadaka hapa. Sasa hizi kaka.
Safi.
Kuna majani ya kukata huko ndani, mimi ni mkata majani wa nyumba kwa nyumba.
Hakuna majani hapa.
Ah, basi sawa, hakuna shida. Samahani dadangu. Mimi ni mwinjilisti kutoka parokia hapo juu. Sisi wana parokia, waga tufikiaga umri kama huu, ni lazima tupate mwanamke wa kuoa.
Kwa hiyo
Mimi unavyoniona hapa, sijui kabisa kutongoza.
yaani wewe hujui kutongoza.
Sio kutongoza tu dadangu, niko single.
Kwa hiyo mimi nikusaidie nini?
Nipe mbinu namna ambavyo naweza nikampata mwanamke.
Anyway, cha kukusaidia, ukutana na mwanamke, wewe mwambie mimi nakupenda na niko tayari kufanya chochote kile ambacho wewe unajisikia.
Kwa hiyo hivyo tu anakubali.
Yeah.
Barikiwa dadangu.
Ah, asante.
Dada, nakupenda sana. Nahitaji kuwa na wewe. Nitafanya chochote kile ili niweze kuwa na wewe.
Kwa mama kuanzia kwangu?
Si ulisema nikimwambia mwanamke maneno hayo lazima akubali?
Okay. Piga magoti.
Eh?
Piga magoti.
Sisi wanaparokia wainjilisti haturuhusiwi kupigia mtu yoyote magoti isipokuwa Mungu pekee.
Haya, basi siwezi kukubalia.
Kwa hiyo hutaki?
Ndio.
Basi sawa. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tunasherehekea Christmas. Humu hamna kitu. Ila unakwenda kuweka mapochopocho, pilau, nyama, bila kusahau kachumbari na pilipili kwa mbali.
Kivipi?
Utakapoweka vitu humu, unakwenda kusamehewa dhambi zako dada.
Ya, haya.
Twende, twende, twende. Wewe mimi napika na kochochona na chakula unapeleka wapi? Nipeleke twende.
Amuna dada, huyu hapa ndio alikuwa anataka chakula.
Ha, wewe ndio unataka chakula?
Mimi ni mwinjilisti kutoka parokia hapo juu. Siwezi nikaomba chakula.
Amuna dada, na hili ni otipoti lake.
Sisi kama wanaparokia tumeamua kusambaza hotpot nyumba kwa nyumba. Utakapoweka kitu chochote tu hapo kinazidishika mara 1000. Unakula nyinyi na familia yenu.
Ah.
Ndio. Basi dada, twende tukuweke ule ubwabwa wetu na tukuku tule mpaka tuvimbirwe hiyo.
Vipi mwinjilisti?
Basi sawa, kuleni mpaka mvimbie.
Sawa. Jim, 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 jim. Jim, baby. Jamani, wewe mtu unaangaliaga video zetu Timamu TV YouTube eh? Yaani unaangaliaga tu alafu au subscribe. Hebu subscribe sasa hivi hapa kabla sijakuja kukubeba na hiki kitingatinga mimi eh. Subscribe uwe wa kwanza kuangalia video zetu zote ambazo tunazitoaga kila siku, au sio?
Ha!
Umedenye.
Samanini waizi katika Bwana.
Nini na unataka kutuharibia mingo yetu asubuhi asubuhi?
Samanini, ningependa kujua mnataka kuiba hapa?
Oya, wewe unazingua sasa asubuhi asubuhi, hebu sepa.
Mnajua geto hilo la nani?
La nani?
Geto la
Sasa kumbe muda wote tunaanga fungua fasta hapo.
Kwa geto la kwako mdoto tutapata.
Kabla hujaendelea kaka, hapo ndani juu ya meza kuna rozari, lakini si ya kwangu.
Rozari tunakuachia, tunabeba vitu vyote.
Lakini pia hapo ndani chini ya uvungu kuna sendo, na sendo hizo sio za kwangu, ni za Yesu. Si mnakumbuka kwamba alisema atarudi? Na anakuja kuzichukua hizo sendo.
Wewe unazingua, sisi ni za nini tunataka hela?
Emvunja hiyo.
Mnataka hela eh?
Tuna shida na hela.
Si ndio? Hela. Kuna hela hapo ndani, lakini sio hela zangu pia.
Za nani?
Za Kaisari, si mnakumbuka?
Babu, tunabeba kila kitu.
Kwa hiyo mnalazimisha sasa.
Tunabeba kila kitu.
Okay, sawa. Hii nyumba pia sio ya kwangu. Ni ya malaika Israeli. Si mnasikia kwamba anachukua roho za watu? Ndio yuko katika muda yake ya kutafuta roho. Mnaweza mkaendelea.
Wewe baba, kwa hiyo yumo humu babu.
Ndio maana nasikia kilio.
Wewe sepa unaona.
Sasa hizi jamani, mimi ni Chali kutoka huko Arusha. Nimekuja hapa muweze kunisaidia hela kula.
Hela kula.
Ndio.
Bosi!
Huyo bosi wenu anaweza pia akanisaidia mahali pa kulala. Mwite. Huyo bosi wenu? Okay. Bosi, mimi ninatokea kitengo cha sensa huko serikalini. Nimekuja hapa niweze kuhesabu watu. 1, 2, 3, 4. Basi sawa.
Jamani, maskini pole.
Saidia dada zangu. Asante dadangu.
Hauoni?
Mimi kipofu dadangu. Saidia dadangu.
Kwa kweli huyo
Jamani.
Asante dadangu. Ah, dadangu ubarikiwe sana dadangu.
Hii hapa. Hii hapa.
Hii Msimbazi dadangu. Barikiwe sana dadangu.
Ah, pole.
Mungu akubariki we kaka.
Eh? Ngoja kwanza dada. Hiyo sauti mbona kana naifahamu hiyo? Sauti sio Ebitoke wewe.
Ndiyo mimi dada, ndiyo mimi, chukua. Wewe umeniona?
No, naomba tupige selfie dadangu.
Kwa kweli njoo.
Wewe, hebu ngoja kwanza. Hebu leta hiyo simu hapa.
Yo mawe.
Wewe kaka unaona?
Dada.
Dada aoni huyu anataka
Wewe hebu subiri kwanza.
Bora hata huyu muelewa, huyu muelewa anaelewa.
Wewe kaka, leta hela.
Sasa dada. Dada hata hizo 100 100 unachukua?
Yaani hata ingekuwa shilingi 20 ningechukua, leta.
Sasa dada yangu.
Katata kazi za kufanya.
Hela unachukua?
Ndio maana nishachukua nichukue mara ngapi?
Picha mmegoma.
Za nini sasa picha?
Selfie mmegoma.
Wewe una nini mpaka nipige selfie na wewe?
Basi sawa.
Coming up next on Timamu TV.
Habari gani baby? Nimekumisi, njoo chukue hela za matumizi. Anachomokea wapi?
Ili uwe wa kwanza kuona video hii na nyinginezo, subscribe kwenye YouTube at Timamu TV.
Haki ya Mungu vile nakwapia. Binti nilivyokuona, mimi hata kukuona kuoa. Yaani mimi na wewe hivi nataka picha vizuri
Vipi ndugu yangu? Muda mrefu ndugu yangu mimi nasikia tu umeoa, napigwa simu njoo kwenye sherehe nikashindwa kufika, lakini nasikia watu wamekula.
Na shwari.
No my brother, ila juzi nimepishana na shemeji pale supermarket. Sema shemeji mzuri, shemeji mweupe na mtoto umekuza kweli. Kwa mtoto umekuza kweli pale. Hey, ila ndugu yangu kweli shemeji alikuwa mvumilivu. Amevumilia kweli akufumani mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mara sita. Hata kama ni wewe dada yangu kweli mara sita ufumaniwe. Sema brother kweli nakukubali. Kwa matunzo. Yaani wewe ni noma. Tena vitu vyake hivi vifupi hivi. Shemeji kusema shemeji kidogo ana mshepu. Sema dadangu huyu hapa anababarika kuoa. Mimi bado sijaoa. Naitwa Mr Beneficial.
Ha. Sasa mbona umempiga?
Huyu ana matatizo huyu, ana ugonjwa wa chikukuni hao.
Naondoka, mimi sikutaki, wewe umeoa.
Wewe sikia, anampa talaka.
Baby.
Baby. Baby wewe jana si uliniambia nikapime mimba.
Ndio nikwambie.
Kwa hiyo nimepima nina mimba.
Baby, kwa hiyo itakuwa ya muda gani baby?
Wewe unafikiria baby basi ni ya muda. Yaani nilivyoipima, yaani ni nene nene halafu ni fupi fupi hivi. Halafu urefu wake ulikuwa kama wapi? Urefu wake ulikuwa kama hapa.
Kwanza hiyo mimba umepimaje pimaje baby?
Baby nimeipima na kamba nikawa naizungurusha hivi hivi. Au baby ningeipima na rula au?
Pime na mizani kule.
Kwa hiyo nikapime kwa mizani. Sawa.
Dada samani, yani jinsi ulivyo mzuri, yani umeumbika, unajua? Mtoto mrembo kabisa.
Yo kweli.
Yaani mimi mwenyewe kutangia nimekuona yani vile Samani dada, wewe sio type yangu.
Eh? Kivipi? Oh.
Nimechanganya tu madesa mimi.
Washa moto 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 moto. Hoka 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 hoka. Ui, uyu mukobwa ni danger arabereye. Ni danger.
Toba. Vipi dada?
Vipi hiyo vipi?
Samani dada, nilikuwa naulizia kuna viwanja vya kupangisha huko?
Achana na viwanja vya kupangisha, yani wewe kaka ndo mwanaume wa ndoto yangu.
Kivipi dada?
Yaani wewe ndo chaguo langu, macho kaa ukwaji.
Dada wewe danje nini wewe?
Na sauti yako.
Ni hapa.